Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC raundi ya 4 ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 14 ya mwezi Septemba mwaka 2022 majira ya saa 10 jioni katika dimba la Sokoine lililopo mkoani Mbeya. Ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Tanzania Prisons, maafande hao akienda kualika klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo kwa upande mwingine mchezo huu utakuwa ni mchezo wa kulipa kisasi kwa klabu ya soka ya Simba. Mchezo huu utakuwa ni wa kulipa kisasi kwa klabu ya soka ya Tanzania Prisons, kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine mara ya mwisho timu hizi kukutana, yani msimu wa mwaka 2021 2022 katika dimba la Mkapa, Simba alifanikiwa kuiburuza Tanzania Prisons bao 1-0, bao ambalo lilifungwa katika kipindi cha pili kupitia kwa Meddie Kagere, huku Tanzania Prisons wao tarehe 26 ya mwezi wa 6 2022 katika uwanja wa Sokoine waliweza kuilaza klabu ya soka ya Simba kwa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Benjamin Asukile. Kwa maana kwamba msimu wa mwaka 2021-2022 timu hizi ziliweza kugawana alama tatu. Kwa mara ya kwanza Simba Sports Club wanaanza kutoka katika mechi za ugenini ukiwa ni msimu mpya wa mwaka 2022 2023. E bwana, kama unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kupata ushindi katika mchezo huu dhidi ya Tanzania Prisons, embu gonga like alafu kisha nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako klabu ya soka ya Simba itaibuka na ushindi wa goli ngapi? Nenda ka comment hapo, utakuwa umetisha kinoma. Tukienda kuangalia mchezo huu basi, katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Simba ndiyo vinara katika mizunguko mitatu ambayo wamecheza mechi. Simba ameshinda michezo miwili na kutoa sare mchezo mmoja. Simba ameshinda mabao 7 naye kuruhusu magoli mawili. Simba ana alama 7 zinazomfanya kukaa kileleni, lakini kwa upande wa Tanzania Prisons wao wanakamata nafasi ya 8, wamecheza michezo mitatu, yani wameshinda mmoja, wamedraw mmoja, wamepoteza mmoja. Tanzania Prisons amefunga mabao 3 naye kuruhusu magoli 3. Tanzania Prisons ana alama 4 zinazomfanya kukamata nafasi ya 8 katika timu 16 za ligi kuu ya NBC. Na head to head kuanzia mwaka 2016 mpaka sasa timu hizi zimekutana mara 10 na mara 14. Katika mara 14 ambazo timu hizi zimekutana, basi Simba anaongoza kwa kushinda. Simba ameshinda mara 7 huku Tanzania Prisons wao wakishinda mara 4 na kutoa sare michezo mitatu katika michezo 14 kuanzia 2016 mpaka sasa tunavyoongea. Lakini kwa upande mwingine, kuelekea katika mchezo huu wa ligi kuu ya NBC raundi ya 4, kupitia kwa kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Juma Mgunda, akizungumzia mchezo huu wa Simba mbele ya Tanzania Prisons, ameweza kuthibitisha kwamba klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kuwakosa nyota wake watano muhimu, ambapo kwa upande mwingine hili ni pengo kubwa sana na ni pigo kubwa sana kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika mkoa wa Mbeya. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana ni Gadiel Michael Mbaga, ambaye kwa upande mwingine bado anauguza majeraha yake ambayo aliyapata katika mchezo wa kirafiki wa Simba dhidi ya Al Hilal katika michezo ile ya kirafiki kule nchini Sudani. Mchezaji wa pili ambaye atakwenda kukosekana ni Shomari Salum Kapombe. Kapombe atakwenda kukosekana katika mchezo huu kutokana na bado haja katika ile fitness level yake na bado anauguza majeraha yake, ndio maana Israel Mwenda anapata nafasi sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mchezaji wa tatu ambaye atakwenda kukosekana ni Joash Achieng Onyango. Onyango ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine alikuwa na mgogoro na klabu ya soka Simba kuhusiana swala la mikataba, lakini amerejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini bado hajaanza kutrain na wachezaji wenzake. Kwa hiyo Onyango naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Tanzania Prisons. Na mchezaji wa nne ambaye atakwenda kukosekana ni Jonas Gerard Mkude. Mkude tunafahamu ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine bado haja katika ile fitness level yake na ana majeraha na bado anaendelea kuuguza mdogo mdogo ili aweze kukaa katika kiwango bora aweze kuitumikia Simba.
Na mchezaji wa tano ambaye atakwenda kukosekana ni Victor Akpan, kiungo wa kukata na shoka huyu. Tunaona kwa upande mwingine bado hajawa katika ile fitness level yake, naye pia majeraha ndiyo yanayomfanya kutokuwa bora zaidi. Kwa hiyo bado Simba wanaendelea kumtrain ili aweze kuwa bora, aweze kuingia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hiyo ndio orodha ya wachezaji watano wa klabu ya soka ya Simba ambao watakwenda kukosekana dhidi ya Tanzania Prisons. E bwana, kama unaamini Simba atashinda, embu like kama bado hujalike. Asante, bye bye.